Kwa majina naitwa Longuri Selebu. Nimesoma shule ya msingi Orkeeso. Nimefaulu shule ya msingi Irkisale. Namshukuru mbunge kwa kutupa tiranga na godoro. Nitamwahidi kwamba nitasoma kwa bidii.
Naitwa Michelle Daudi. Naenda shule ya Irkisale. Namshukuru mbunge kwa zawadi ile aliyotupa. Tunaweza kujiwezesha kujiunga na kidato cha kwanza. Namwahidi kusoma kwa bidii.
Lemaasai enta kwenye pookin. Ore taa ninye nanu entoki naishukuru kwanza, aishukuru Enkai atii enewueji kwanza. Ore eniare nikijoki Enkai ashe ishoo yiok ele aisiayiai lotadua ajo mikiata iltung'anak pookin maendeleo kumok. Kake itadua ajo idim aibung'a yiok enkaina ena kinyi. Pookin entoki naomonu yiok intasati kira ilowuarak mikisidoro. Kake enenya enkerai yiok moruo nearaki ng'otonye. Kwa hiyo matonyok aing'oru siyiok peeku mee kerakini yiok kila siku pikinap inkera shule.
Niwaombe wazazi tujaribu au tuhakikishe kabisa wanafunzi wanaenda shule, wanaripoti kwa muda ambao unafaa ili waweze kusoma katika masomo yao. Lakini pia nishukuru ofisi ya Mheshimiwa Mbunge kwa kuweza kuona hili na kuwasaidia wale ambao walishindwa kabisa kuendelea na masomo au kuanza masomo yao, kwa sababu kweli mazingira ni magumu. Lakini pia tumshukuru Mungu, lakini pia tushukuru pia ofisi ya mbunge kwa msaada walioweza kuona katika wilaya ya Monduli. Asante sana.
Mimi binafsi nimefurahi sana kuona kwamba mbunge wetu anafanya kipaumbele cha elimu kuwa juu sana. Ninachowasihi wanafunzi mnaoenda kusoma shule, hakikisheni msaada huu usipotee bure. Wanafunzi tukienda shule tuhakikishe tumemshika kweli elimu, maana Biblia inasema mshike sana elimu, usimwache aende zake. Kama umepata msaada huu, hakikisha unautumia iwezekanavyo. Tuko pamoja wanafunzi? Tuko pamoja? Kuna wenzenu ambao hawajapata huu msaada, wako nyumbani. Yamkini wengine hawataenda shule kwa sababu hata hawajui kama kuna msaada mahali hapa. Kwa hawajaupata huo msaada. Kwa hakikisheni mnasoma shule. Wazazi, ninawashukuru sana kwa kufika hapa na watoto wenu. Mmeonyesha kwamba mna nia ya kuwapeleka shule. Kwa hiyo msaada huu tushirikiane sisi wote kwa pamoja, serikali, ofisi ya mbunge, chama, tuweze kuhakikisha watoto hawa wamepata elimu.
Ngoyai Lowassa. Kama mnavyofahamu, mbunge ana shughuli nyingi sana na ana wajibu mkubwa sana. Pamoja na shughuli zake, anatambua matatizo ya wananchi wake, lakini pia anaona na anajua nini cha kipaumbele. Navyoona anachokifanya ni kwamba kuna vitu amevipanga kwa mpangilio mzuri kwa vipaumbele. Moja ni elimu. Na kama mnavyofahamu wilaya yetu hali ya elimu bado iko chini, wenzetu wamekwenda mbali. Kwa hiyo swala hili la elimu linashughulikiwa kwa nguvu zote na kupewa umuhimu wake. Kwa hiyo tunawaomba na nyewe wazazi liwe sehemu yenu ya umuhimu wa kuhakikisha kwamba watoto wenu wanapata elimu. Sasa katika kupata elimu kuna mambo mengi. Kuna utafutaji wa shule, kuna watoto wenyewe kufaulu. Sasa leo mmepata bahati, na naomba sana mwe mna uzingatifu wa nini kinachofanyika. Swala la kusaidia kuwawezesha ili watoto wenu waende wakasome, ili mshukuru mbunge na mshukuru Mungu pia.
Wacheni kupokea sukari. Mwaka juzi kuna mtoto nilienda kumleta Lodung'oro, wengine wakakosa. Akapelekwa Masai Girls. Akasoma kipindi kimoja, kipindi cha pili akapata mimba. Njo ripejing'u oltung'ani enkaji ino natii entito, tereyie osinja. Tipika toosinja kutuka tiaki enejing'u oltung'ani naasipu. Enchoo nkera meshomoita aisuma. Pikitum ildakitarini, nikitum irmalimuni sana, watoto wetu wasome. Kwa niaba ya mbunge tunashukuru sana, ameleta magodoro ili watoto wetu waende wasome. Usiseme umekosa godoro. Mama ambaye hajapata vitu vingine, ukienda kwa jirani yako atakupa tu. Mtoto akienda shule na uniform moja atasoma tu, Jumapili ijayo utapata hela. Na shule siko hapa karibu. Wingi nauli.
Kwa hiyo nawashukuru sana kwa kuja, kwa kujitokeza.